Asante mfuatiliaji wa Sport Arena kwa kuendelea kutufuatilia Sport Arena kama chanzo namba moja cha kukuhabarisha habari za kimichezo ambazo zinaendelea nchini Tanzania, na chanzo namba moja cha kukupa habari za uhakika ambazo inaendelea kujiri kwenye upande wa michezo sasa nchini Tanzania, na stori kubwa ambazo huwa zinahusu vilabu vya Tanzania Simba na Yanga pamoja na TFF wenyewe na Azam pia sisi Sport Arena tunagusia. Sasa stori kubwa kama tulivyokuahidi mfuatiliaji wa Sport Arena the Home of Sport ni stori mwendelezo wa kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na klabu ya Simba, ni uwanja upi ambao watatumia kwa ajili ya msimu huu wa 2023 2024 mara baada ya uwanja wa Taifa kuweza kusimamishwa na serikali kwamba upo kwenye matengenezo, kwa sababu uwanja wa Taifa tunajua unatakiwa kuwekwa viti vingine na uwanja wa Uhuru pia unatakiwa ufanye marekebisho makubwa kwa ajili ya ili uje utumike hata mbeleni kwa ajili ya mashindano ya kimataifa kwa hivi vilabu ambavyo vya Simba na Yanga. Na tunajua sisi Tanzania tunajiandaa kwa ajili ya AFCON 2027. Kwa hiyo serikali wanataka kuhakikisha wanafanya maandalizi makubwa, kwa sababu uwanja wa Uhuru utakuja kutumika kwenye mazoezi na uwanja wa Taifa utakuwa unatumika kwenye michuano na huenda ndio ukatumika kwenye fainali ambayo itachezwa 2027. Kwa hiyo serikali walitangaza kuweza kusimamisha. Sasa stori ambazo tumezipata pia za ndani na kupitia mchambuzi Juma Hayo pia ameweza kuandika ile story ambayo ilikuwa ni mwendelezo kwamba wa Simba wameomba kwenda Zanzibar, na story ambayo tumepenezewa kwamba timu ya Simba huenda wamekubaliwa na TFF kwenda Zanzibar kwenda kucheza mashindano ya ligi kuu ya NBC Premier League pamoja na Azam Sports Federation Cup. Kwa sababu na kitu ambacho Juma Hayo ameandika kwamba TFF wanaogopa kwamba endapo tu watakataa kuna kitu ambacho kitaleta mgongano ambao unaweza ikawa ya kiserikali au pia kimichezo tuna ZFF, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba endapo TFF watakataa kwamba itakuja kwenye mambo ya swala la muungano, kwamba TFF watakuwa wamekataa kwamba Tanzania na Tanzania bara na Tanganyika kwamba hakuna muungano. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinawaijia ugumu TFF kuweza kushindwa kufanya maamuzi sahihi kwamba Simba wasiende Zanzibar au wabaki Tanzania bara. Lakini kwa taarifa ambazo tumezipenyeshezewa kwamba timu hii ya Simba TFF watairuhusu kwenda kutumia uwanja wa Amani kama uwanja wao wa nyumbani kwa ajili ya michezo ya ligi kuu. Na watu wengi wameanza kuhoji kwamba kiukweli kama TFF wanafanya hivyo itakuwa wamevunja kanuni ambazo ni kanuni ya 9 kwamba timu haitakiwi kutumia uwanja uliopo nje ya Tanzania bara. Lakini pia TFF kuna upande ambao wanajitetea kwamba sehemu mtu wa mwisho kuweza kutoa maamuzi kwamba ni uwanja gani ambao utatumika na klabu ni TFF pia, kwa sababu wana mamlaka na wao ndio wenye mpira wao. Na tunakumbuka kuna baadhi ya maamuzi ambayo yanafanyika kanuni inaamua hivi, lakini wakakuja kukuta TFF wao wanafanya maamuzi ya mwisho kabisa kuhakikisha kwamba wanaangalia kutokana na faida ambayo ipo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba mtegemee swala lolote kwamba huenda mkaenda Zanzibar kwenda kutazama michezo yenu ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na inaonekana mashabiki wa Simba wengi wanapenda sana kwamba timu yao iweze kwenda Zanzibar kwa sababu wanaona ndio uwanja ambao unaonekana ni rafiki kwa ajili ya kuchezea michezo yao, na wanaogopa kwenda CCM Kirumba kwa sababu CCM Kirumba mara nyingi klabu ya Yanga wamekuwa wakitumia uwanja huo kama uwanja wao wa nyumbani. Kwa kikubwa tu mfuatiliaji wa Sport Arena ni kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kama tulivyokuahidi sisi. Ili swala na sakata la klabu ya Simba watatumia uwanja gani, sisi tupo kwa ajili ya kukupa taarifa zaidi, na punde tu ambapo itakamilishwa na kutangazwa, sisi Sport Arena tutarudi hapo hapo kuweza kukuhabarisha kwamba ni uwanja gani ambao Simba ameweza kuwapa na ikithibitishwa kwamba watatumia uwanja huo. Kwa kikubwa tu usisahau kulike, kushare na kucomment, mfuatiliaji wetu wa Sport Arena. Sisi tutakuwa tupo tayari kuweza kukupa habari zetu, na usisahau kuweka notification huo ili wa kwanza kupata habari za kimichezo ambazo zinaendelea nchini Tanzania.